Wiki iliyopita Urusi ilitambua rasmi utawala wa kundi la Taliban huko Afghanistan. Serikali ya Urusi ililitambua kundi hilo na ilitambua serikali yake huko Afghanistan. Lakini ni nini ambacho kimesababisha rais wa Urusi Vladimir Putin na wenye mamlaka katika taifa hilo kulitambua taifa la Afghanistan chini ya utawala wa Taliban ambao ulikuwa ni moja kati ya makundi yaliyoelezwa na ulimwengu kwamba ni makundi ya kigaidi? Serikali ya Taliban imeelezea kufurahishwa na hatua ya Urusi kuitambua rasmi kama serikali halali. Tangazo hilo limetolewa baada ya waziri wa mambo ya nje wa Afghanistan kukutana na balozi wa Urusi huko Kabul. Katika kukutana kwao ni wakati sahihi ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na mamlaka za Urusi ziliamua kulikubali kabisa kundi hilo na kuwa sehemu ya ushirika. Katika video iliyochapishwa kwenye mtandao wa X, waziri wa mambo ya kigeni wa Afghanistan Amir Khan Muttaqi alisema uamuzi wa kishujaa wa kuitambua serikali ya Taliban ni mfano kwa wengine. Tumewapeleka wawakilishi wetu wa kidiplomasia katika nchi ambayo tuna balozi. Pili, nchi hizo zilizowakubali mabalozi wetu imo Urusi. Sasa wakati wa mchakato huo ukiendelea, Urusi imekuwa ya kwanza kututambua. Tunatumai hili litaendelea zaidi. Tumeipokea vema hatua hii na ishara nzuri ya kuendelea mbele na itaboresha uhusiano wetu na Urusi, alisema Muttaqi. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imethibitisha taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Telegram kwa kusema kwamba kutambuliwa rasmi kwa serikali ya Kiislamu ya Afghanistan kutaimarisha ushirikiano wa pande mbili katika nyanja mbalimbali ikiwemo uchumi, mapambano dhidi ya ugaidi pamoja na biashara ya dawa za kulevya. Wakati huo huo, China nayo imetoa kauli ya kuunga mkono hatua ya Urusi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning alisema China inafurahia maendeleo mapya katika uhusiano kati ya Urusi na serikali ya mpito ya Afghanistan. Hili likimaanisha kwamba kuna mpango unaokuja wa China nayo kuitambua Afghanistan chini ya utawala wa Taliban. Ikiongeza kuwa kama jirani wa jadi na rafiki wa Afghanistan, China inaamini kwamba Afghanistan haipaswi kutengwa na jumuiya ya kimataifa. Mao Ning aliongeza kuwa licha ya changamoto za ndani za kimataifa, China haijawahi kukatisha uhusiano wa kidiplomasia na Afghanistan, kwa maana uhusiano wa China na Afghanistan bado upo. Lakini ni nini kimeisababisha Urusi kuwa na uhusiano na Afghanistan katika hatua ambayo wengi hawakutarajia kwamba ingekuwa hivyo? Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba katika kipindi ambacho nchi nyingi hasa Urusi ambayo imetengwa na mataifa ya Magharibi imekuwa ikitafuta nchi ambazo ingeweza kushirikiana nazo, licha ya kwamba baadhi ya mataifa yamekuwa yakikosolewa sana na mataifa Magharibi kama ilivyokosolewa nchi hiyo ya Urusi. Ni rais wa Urusi Vladimir Putin aliyeona ni nafasi nyingine ya kuwa na uhusiano na mataifa haya. Mataifa haya ikiwa atakuwa na uhusiano nayo ni kwamba watafanya nao biashara, lakini pia hata katika maeneo mengine wataweza kushirikiana nayo. Inadaiwa pia si kundi tu la Taliban ambalo linaiongoza serikali ya Afghanistan, lakini pia kuna mataifa kama vile Yemen ambapo kundi la Wahouthi linadaiwa kwamba lina uhusiano na serikali ya Urusi. Nchi ambazo zina uadui na mataifa magharibi ndizo nchi ambazo ni rafiki wa Urusi na Uchina, kama ilivyokuwa katika baadhi ya nchi. Hata huko katika Palestina inadaiwa kwamba Urusi ina uhusiano na taifa hilo la Kipalestina, lakini pia licha ya kwamba imekuwa ikikosoa kundi la wapiganaji wa Hamas, lakini inadaiwa kwamba Urusi ina ushirika na uhusiano wa karibu zaidi na Palestina kuliko ilivyokuwa kwa upande wa Israel. Hata hivyo, Urusi inadaiwa kwamba kuwa na ushirika na nchi hizi ni katika kutengeneza mazingira kwa mataifa hasimu, hasa mataifa ya kimagharibi, ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na nchi nyingi ambazo zinakuwa na uadui nao, na lakini wakati huo huo Urusi ikiwa na marafiki nazo. Lakini wakosoaji wamesema hatua ya Urusi ni ya kimkakati zaidi kuliko kujali haki za kibinadamu. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hatua hiyo ya Urusi inaonyesha kuwa maslahi ya kimkakati bado yanapewa uzito zaidi kuliko haki za kibinadamu na sheria za kimataifa. Afghanistan imepitia miongo kadhaa ya migogoro ikiwemo ya uvamizi wa Kisovieti mwaka 1979 hadi mwaka 1989 na vita vya miongo miwili vilivyoongozwa na Marekani hadi ilipoondolewa wanajeshi wake mwaka 2021, hatua iliyowarudisha Taliban madarakani. Tangu wakati huo, Taliban wameweka sheria kali za Kiislamu na kukosolewa vikali kimataifa, hasa kutokana na kukandamiza haki za wanawake na wasichana.
Urusi tayari imeondoa jina la Taliban kwenye orodha ya makundi ya kigaidi na imempokea balozi aliyeteuliwa na kundi hilo. Rais Vladimir Putin aliwahi kuwaita Taliban washirika katika mapambano dhidi ya ugaidi mwaka 2024. Wakati wa utawala wao wa awali kati ya mwaka 1996 hadi mwaka 2001, Taliban walitambuliwa rasmi na mataifa machache ikiwa ni pamoja na Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu, UAE pamoja na Pakistan. China na Pakistan walipokea mabalozi wa Taliban lakini bila kutoa utambuzi rasmi wa serikali hiyo hadi sasa hivi. Hata hivyo, wachambuzi wengine wanasema kwamba hii italeta athari kubwa kwa mamlaka zenye mataifa makubwa kama vile Urusi na China, kwani mataifa haya ambayo yanaongozwa na makundi ya kigaidi yatazidi kuongeza chachu kwa mataifa mengine kuhakikisha na kuleta hali ya kuwa na makundi mengi zaidi ambayo yanaongozwa zaidi katika mfumo wa makundi ya kigaidi, kwani yatakuwa yamepata mgongo wa kupanda na kwamba yatakuwa yakilindwa. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.